Benki ya NMB imezindua kampeni maalum ijulikanayo kwa jina la Nondo za Pesa na Benki ya NMB, kampeni inayolenga kumwezesha kila Mtanzania popote pale alipo kupata elimu ya fedha. Akiongea muda mfupi kabla ya kuzindua rasmi kwa programu hiyo ya Nondo za Pesa na Benki ya NMB, uzinduzi uliofanyika jijini Dar es Salaam, afisa mkuu wa wateja binafsi na biashara Benki ya NMB Philbert Mponzi amesema katika kutekeleza programu hiyo, benki itakuwa inaandaa vipindi mbalimbali vya redio na television ambavyo vitakuwa vinarushwa kwenye redio na television za kitaifa na zile za kijamii pamoja na mitandao yote ya benki, vipindi vitakavyorushwa kwa mwezi mara moja, ili kila Mtanzania popote pale alipo aweze kufikiwa na elimu ya fedha na kutumia elimu hiyo katika kujiletea mageuzi ya kiuchumi na kukuza uchumi wa nchi kwa ujumla.
Kupitia programu ya Nondo za Pesa, benki ya NMB itakuwa inatoa elimu kwenye mada muhimu zote kuhusiana na mambo ya fedha. Mada hizo kwa mfano ni mambo kwa mfano ya kupanga bajeti. Najua sio wote wanajua kupanga bajeti, sio? Najua wakina mama wanajua, wamezaliwa wanajua kupanga bajeti kwa sababu wanahudumia familia, lakini wengi hatujui kupanga bajeti, sio? Kwa hiyo NMB itakupa elimu ya kupanga bajeti, lakini elimu pia ya kujiwekea akiba. Wengi katika kuweka akiba labda tunakwama, lakini NMB inakuja na program ambayo itakusaidia kukufundisha zaidi kuweza kujiwekea akiba. Jambo lingine ni uwekezaji. Unaweza kuwa na pesa fulani, hujui uweke wapi, huna information, huna taarifa hizo pesa utaziweka wapi ili zizalishe, si ndio? Mara nyingine unaweza ukaziweka nyumbani, kumbe zinazidi kupungua thamani. Lakini NMB itakupa mwongozo mzuri, itakupa zile wanasema fursa zilizopo katika uwekezaji ambazo utajua pesa yangu nikiwa na pesa kiasi hiki niiweke wapi.
Benki ya NMB inaamini kupitia programu hiyo walioizindua ya Nondo za Pesa na Benki ya NMB, Watanzania wengi wataelimika na kuchangamkia fursa mbalimbali za mikopo zinazotolewa na mabenki hapa nchini. Mada zitakazokuwa zinatolewa kila mwezi kwenye vyombo mbalimbali vya habari hapa nchini kupitia programu ya Nondo za Pesa na Benki ya NMB, vikiwemo vyombo vya habari vya kitaifa na vya kijamii, ni pamoja na upangaji bajeti, uwekaji akiba, uwekezaji, uwekaji wa taarifa za kifedha, masuala ya mikopo pamoja na elimu ya bima.
Programu yetu itakupa dondoo muhimu na zenye tija kwa masuala ya fedha. Programu hii pia, pamoja kwamba na sisi ni benki ambayo ni benki ya Watanzania wote, na tumekuwa tunafanya jitihada kubwa sana katika kuwafundisha kufundisha elimu ya kifedha. Tumekuwa tunafanya majukwaa mbalimbali, kwa mfano NMB Business Club ambao tumekuwa tukifundisha wajasiriamali nchi nzima, lakini pia tumekuwa na majukwaa kwa ajili ya walimu, tumekuwa tukifundisha. Tumekuwa na programu ya wajibu ambayo tumekuwa tukifundisha mashuleni, lakini tukaona tuongeze pia na hili, na hili pia linatokana na msukumo ambao na mwongozo ambao tunaupata kutoka Benki Kuu ya Tanzania. Kwa hiyo pia nipende kuwashukuru Benki Kuu ya Tanzania kwa kuendelea kutupa miongozo, na Benki Kuu ya Tanzania wametambua kwamba kutoa elimu ya fedha kwa wananchi ni jambo la muhimu ili tuweze kwenda pamoja, ili tuweze kuwaleta Watanzania wengi katika mfumo wa kifedha, lakini pia tuweze kukuza uchumi wetu.
Kuruthum Said, Mlimani TV, elimu kwanza.